Sasa wale watu baada ya kumwona Bi Sara kafika katika mji wa Misri, wakatoa taarifa kwa mfalme, wakasema tumeona mrembo, hatujawahi kuona mrembo mfano wake. Yule mfalme akasema inabidi afike ikulu. Wakatoa taarifa tena, tumemwona alikuwa na mwanaume, alikuwa na mwanaume. Nendeni muulizeni ni nani kwake. Akisema ni mme wake, uweni mara moja, kisha mumlete, na akisema tofauti na mke wake, mwacheni. Ghafla Nabii Ibrahim anaona ujio wa watu ambao ni washari. Kwa wamefika pale, wanamuuliza huyu nani kwako? Akasema hiya ukhti, huyu ni dada yangu. Shapata jibu dada yake, wakaachana nayo. Maana walikuwa yani moja kwa moja watekeleze agizo walilokuwa wameambia. Akisema ni mke, ua. Yeye yuko mmoja peke yake. Wamemshika Sara, wamembebelea haraka haraka, wanampeleka. Ibrahimu anaangalia tukio hilo, ile tayari kishazungumza uongo, hiya ukhti, huyu ni dada yangu. Ulama wanasema ukiifuatilia haya matukio ya Nabii Ibrahim kwa haraka utayaona ni ya uongo.